Chipukizi akaunti ni akaunti ambayo tunaifungua NMB kwa ajili ya chipukizi na ni kwa ajili ya vijana wenye umri wa kuanzia miaka 13 mpaka 17. Chipukizi akaunti tunafungua kwa shilingi 2000, lakini pia katika chipukizi akaunti anaweza kupata kadi yake ya ATM. Anaweza kufanya miamala kwa kupitia ATM, kupitia mawakala wetu wa NMB. Kitu ambacho kinaweza kumhamasisha chipukizi kuweka akiba katika akaunti yake au mzazi kumwekea chipukizi akiba katika akaunti yake ni tunatoa riba ambayo ni inatolewa kwa kiasi chochote ambacho kipo katika akaunti yake. Faida ya kwanza ya chipukizi akaunti ni akaunti ambayo inamjengea mtoto ile tabia ya kujiwekea akiba mapema toka akiwa mdogo, lakini inakuwa chini ya usimamizi wa mzazi wake. Ni vizuri chipukizi kuwa na mazoea ya kujiwekea akiba toka akiwa na umri mdogo, kwa sababu atakuwa na discipline na matumizi yake ambayo anafanya, na inamjengea ile namna ya kufikia malengo yake ya baadaye. Tunafundisha kwamba weka malengo yako katika maandishi. Nataka kufanya kitu fulani, nitafikia malengo yangu kwa muda fulani na nitatumia kiasi fulani. Na pia anakuwa na elimu nzuri kuhusiana na mambo ya kifedha, anakuwa na elimu nzuri kuhusiana na mambo ya kibenki na mambo ya kujiwekea akiba. Tunatumia njia mbalimbali kwa chipukizi kumjengea ile tabia ya kujiwekea akiba. Kitu cha kwanza tunachofanya, tunatoa elimu kwa chipukizi au kwa vijana au wenye umri wa kuanzia miaka 13 mpaka 18. Tunatoa elimu kabla hajafungua hiyo akaunti ya chipukizi, kwamba tunatoa elimu namna gani anaweza kujiwekea yeye akiba. Na mara nyingi tukitoa hizo elimu tunapenda wazazi wawepo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wao. Mzazi anakuwa anaelewa namna gani anaweza akamwekea mtoto akiba, na mtoto pia anaelewa ni namna gani anaweza akajiwekea akiba. Pamoja na kutoa elimu kwa wazazi pamoja na vijana wao namna ya kujiwekea akiba, pia tunatoa kibubu, tunakiita piggy bank, lakini ni kibubu ambacho mtoto anaweza kuwa anadunduliza pesa kidogo kidogo. Akipewa labda hela shule 1000 anaweza akajibana kidogo akasevu akaweka 200 pale kila siku. Kwa hiyo anakuwa anaweka pale kiasi kidogo kidogo, baada ya hapo anaweza akaleta benki akaja kuweka pesa benki kwenye akaunti yake, lakini ikiwa chini ya usimamizi wa mzazi.